Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa azimina Muhammadin salawatu rabbi wa salamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu mnayenisikiliza, naomba munisikilize kwa makini, kwa sababu mimi ni moja katika wale wenye kusoma khitma, na ukitaka kusomewa khitma njoo kwangu, na ikiwa kuna watu. Lakini kama tunavyoeleza sisi hueleza khitma ni nini. What is khitma? Khitma ni nini? Lughatan wa istilahan. Khitma, temko la khitma linatokana na kuhitimisha kitu, kufanya kitu mwanzo mpaka mwisho. Ukasoma kitabu mwanzo mpaka mwisho, utasema khatamtul kitaba, nimekihitimisha kile kitabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wal umuru bikhawatimiha, mambo huzingatiwa mwisho, namna alivyoanza mwanzo mpaka mwisho. Utakavyoishi wewe duniani, mwisho wako utakufa namna gani? Ukifa katika hali nzuri, ina maana wewe ni mtu mzuri. Ukifa katika hali, mwisho wako. Hiyo ndo katika lughatan. Istilahan ni kusoma Qur'ani kwa nia. Qur'ani ile unayosoma thawabu zake zimwendee nani? Yule uliomkusudia, naye ni almarhum, yule aliyokufa. Mimi nimeketi hapa msikitini, nimechukua Qur'ani, na Qur'ani ni Qur'ani, kwa sababu mtu anaweza kusema je, ukisoma khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mchukueni mtieni motoni. Kile kipande ulichokisoma ni Qur'ani, si Qur'ani? Ni Qur'ani. Umepata thawabu, kupata thawabu, umepata thawabu. Kwa hivyo kamwambia Mwenyezi Mungu, thawabu hizi zichukue umpelekee maiti wangu fulani. Mungu huzichukua akampelekea. Haya maneno siyatoe mimi. Kuna watu kundi tatu Mwenyezi Mungu amewasifu ndani ya Al-Qur'anul Karim. Kundi la mwanzo, soma katika surati Al-Hashri, lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Kwa sababu ya wakati siwezi kuwafasiria, lakini ningependa kuwafasiria na kueleza zile zilizokuwa ndani yake. Lakini wale muhajirin walofukuzwa Maka, wakaacha mali, wakaacha kila kitu, hawa Mwenyezi Mungu asema ulaika humus sadiqun, sifa ya kwanza. Grupu ya pili ni Ansar. Mwenyezi Mungu kawasifu aya mbele, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Wale maansari waliopokea muhajirina wakaweka katika majumba yao wakaketi vizuri. Hakuna muhajirina aliketi refugee kama tunavyoona sasa katika camp, wote walipokewa. Mwenyezi Mungu akawasifu ulaika humul.
Muflihun. Grupu ya tatu, mimi naamini kwamba ni sisi wenye kusoma khitima, ndio imani yangu. Kwa sababu gani? Mungu asema hivi, walladhina jau min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Kwa sababu hapa nimo nitafasiri walladhina, grupu ya tatu ni wale ambao kwamba jau, wamekuja, min baadihim, baada ya muhajirina na ansar, yakuluna, wakawa wanasema wakimwomba Mwenyezi Mungu, rabbana, e Mola wetu, ighfir lana, kwanza tusamehe sisi, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale ndugu zetu waliokufa katika iman pia Mungu wafanye nini? Wasamehe. Na ndipo tunaposoma khitma tusema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Ha? Ile alifu ikiwa ni mtu wa sarfa waweza kuiweka na waweza kuiondoa. Hawataka nitupe mfano katika Qur'ani. Nimpe? Tuweza kuogelea sisi bana. Si wale watoto wa Nasr mpaka waaskinu nini bana.
La hawla wala quwwata.
Sasa Mungu tusamehe sisi, uwasamehe na wale ambao kwamba wametutangulia wamekufa, ili hali ya kwamba wana imani. Na hakuna siku tulikie tukasomea khitma makafiri, hasha lillah. Tuwasomea babangu wamekufa katika imani, mamangu amekufa katika imani, wale waliokufa ni Waislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema na hawa pia wamo katika grupu hiyo ambao kwamba wamefaulu. Kisha dua nyingine tunaomba mbele, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, Mungu sitie chuki. Muislamu hafai kuwa na chuki, ukimwona amekasirika mfurana. Na sisi tumuomba Mungu siku zote, Mungu mioyo yetu ifanye meupe kama karatasi. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Hii ndio inasababisha sisi tusome khitma. Katika hadithi Mtumi mwenyewe katuambia, Mtumi katuambia, na nataka mumsikize sana Mtumi. Mtume asema idha mata ibnu adama inqataa amaluhu, mwanadamu akishakufa amali zake zimekatika. Zimekatika vipi? Ina maana thawabu hazimfikii? Hakusema inqataa thawabu, hakusema inqataa thawabuhu, inqataa amalu, kwa sababu kuna watu hapa, mamangu ankufa, nitakwenda Maka, nitaenda kumhijia. Hakuna
Iko mingi.
inqata amalu illa min thalathin, isipokuwa amali tatu thawabu zinakwenda. Amali ya kwanza sadakatin jaria, sadaka yenye kuendelea. Amechimba kisima kule, kile kisima amechimba, akichimba wakija manispaa wakaizika, hapati thawabu. Amechimba kisima, manispaa akaja akaizima, kaizika ile kisima, hakuna kuteka maji, hapati thawabu. Lakini amechimba kisima, mimi naja na ndoo nateka maji, aloteka maji nani? Mimi. Thawabu anaipata nani? Maiti. Mimi niliochimba teka maji ndo napata, yeye ampata thawabu kwa sababu mimi nimeteka maji. Ndo kawaambia lao kile kisima ikazibwa na manispaa, hapati tena thawabu. Amenunua mswafu ameleta msikitini hapa, huu mswafu wa jamaa kaeka store, hapati thawabu maiti, mpaka waweke watu wasome, ndipo thawabu itapatikana. Ameweka zulia, ameleta zulia mzuri, hii zulia ikachukuliwa ikawekwa store, hapati thawabu mpaka iswaliwe ndio anapata thawabu. Aloswali kwenye zulia nani? Ni wewe na mimi. Thawabu anapata nani? Maiti. Jambo la pili, Au ilmin yuntafau bihi. Na hii naomba Waislamu nyote mtumie ilmu yenye manufaa. Umemfundisha mtu kazi ya gereji, yule mtu leo amekuwa makanika, anatengeneza gari, akipata riziki ya kula, wewe apata thawabu, kwa sababu wewe ndio umemfundisha makanika. Wewe umeshakufa, yeye anatengeneza magari kule, thawabu inakwenda kwako. Umemsomesha mtoto kwa university, amekuwa dokta, akimtibu mtu, yeye ndo ametibu mtu, alompa ilmu ya dokta nani? Ni wewe, unapata thawabu. Na sisi tujifundishe jambo hili, Mungu atuafikie khairi. Sadaq ilmi yuntafau. Jambo la tatu, au waladin salihin yadula. Angalieni mtume hodari jamaa, asema waladin salihin, si mtoto yoyote, hayumo. Waladin, mtoto salihin, mwema, mtoto mwema. Yad'u, iweketi chini, omba dua lahu kwa babake, Allahumma ighfir lahu warhamhu wasun fil janna. Kwa hivyo ikiwa ni mtoto mwema, ukifanya hivyo babako atapata thawabu, na usipofanya, mimi sisemi, Mtume ashasema waladin salihin. Sasa ikiwa wewe humuombei babako dua, ina maana hapo wewe haumo. Kisha kitu kingine kiko hapa, Mtume hakusema au waladi hisali, mtoto wake lazima yeye. Waladin, mtoto yoyote. Salihin, muhimu amesifika ni mwema. Uweza kumchukua mtoto wa jirani yako ukamlea ukamsomesha, akakumbuka baba fulani mashallah ndio amenifikisha hapa, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna. Ndugu zangu, naona wengine wanaangalia ustadhi, mbona tuachie nafasi? Basi kwa sababu ni ndugu zangu nao wataka kuzungumza, naona mimi hizi zitatosha kwanza. Ninao vitabu nafikiri mwaviona mbele yangu hapa, lakini wacha na wao wazungumze kidogo, kisha nitarudi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala. Kabla hujaenda, ngoja ndugu zangu nyinyi mnanisikiliza, sitaki muje mtie sherehe maneno yangu haya niliyozungumza. Nataka muniletee mtume ankataza, Mungu ankataza, kwa sababu hitima mtume mwenyewe alikuwa anasema mtoto amuombe dua, na Qur'an anateremsha mtume asome dua. Kwa hivyo nyinyi mkija mseme kadhaa kadhaa kadhaa, la, muniambie Mungu amekataza, amesema hivi, mtume ankataza, itakuwa very simple. Wassalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. An Sayyidina Ibn Umar radhiyallahu anhu qala yustahabbu an yuqra'a ala al-qabri ba'da ad-dafni. Ibn Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, katika Adhkaru al-Imam an-Nawawi.
Nani Ibn Umar?
Ibn Umar ni mtoto wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye kwamba alikuwa haachi sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hata moja.
Salli wa sallim.
Siku moja alionekana akaa chini ya mti baada ya kuwa ametoka safari, akikaa ulizo umekaa kwa sababu gani? Anasema ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akikaa hapa. Ibn Umar asema yustahabu, suniwa, an yuqraa, isomwe, ala alqabri, kaburi, baada dafni, baada ya mtu kushakuzikwa, asomewe nini? Asomewe awaili surat al-Baqara na surat al-Fatiha na khatimat al-Baqara, surat al-Fatiha na mwisho wa surat al-Baqara. Tukisoma ina maana gani? Ndio tumesomea tulizoke wetu? La, ina maana thawabu zake zitamfikia yule tulomzika pale. Pengine kutoka suala, nyinyi mtuambia Qur'ani mkimsomea hiyo tayari hakuna wasiwasi, lakini zile tahlil la ilaha illa Allah, la ilaha subhanallah bihamdihi subhanallah alazim astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, iko wapi? Twende kwa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah atetewa, lakini haya, Ibn Taymiyyah aliulizwa, angalia kitabu chake Al-Fatawa juzu ya 24 sahifa 323, aulizwa kuhusu usuli thawabi tahlili watasbihi, kufika Thawabu za la ilaha illa Allah na tasbihi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa takbiri na thawabu za takbiri. Vipi hizi shekhe, tuambie? Ndio kaangalie kwambia fanya na thawabu zake zamfikia maiti. Tena atoa na idadi, asema kila mtu akiweza kuweta kwa wingi ni ubora zaidi, keta 1000, 10,000, milioni 1 ni uzuri zaidi. Inshallah ziko zingi, lakini kuna wengi kuzungumza.
Naam, bila kupoteza wakati sizungumzi sana, lakini nasema khitma kumsomea tumeambiwa na Mtume Muhammad maiti. Nitakupa dalili. Tukimweka maiti haturukuu, hatusujudu, sababu ni makosa. Lakini Mtume kwanza ametuambia tukipiga takbiri tusome kitu gani? Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni nini? Maana yake kumwombea ule aliyoko pale zimfikie, na ikiwa ameshafanya walaisa lilinsani illa ma saa, ya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia tena semeni tena Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu waakrim, mpaka mwisho. Hii ni kuonesha kwamba Qur'ani yenda kwake thawabu na kadhalika na hizi dua. Kwa hivyo tunaposoma sisi hatukutukua mbali, tumetukua kwa huyu huyu Mtume Muhammad aliposema msomeeni suratul Fatiha, basi na sisi tumepata kwamba tuweza kumsomea Qur'ani yote maiti na ikawa ni sawa. Naam. Naam, na lingine sisi pia hunufaika na ule maiti baada hivyo, Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Kwa hivyo maiti atumia dua zetu kwa hadithi za Mtume Muhammad, na sisi twanufaika kwa sababu yake. Kwa hivyo mimi sitaki kuchukua wakati mwingi, furaha yangu ni kwamba khitma twaipata ni ruksa na tumepoa na mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenye tuambia someni suratul Fatiha.
Ina maana kuna thawabu zingine tupate mpaka mtu afe, sio?
Naam. Naam. Ina maana nyingine mpaka ziwe mtu atakuwa uko katika hali kwamba amekufa, sasa ndio zipatikane thawabu kama hizi.
Yamezungumzwa mengi na tukitoa mabomu mengi tazidi kuwatatiza ndugu zetu. Hatuna haja mabomu mengi. Mimi ni aya moja tu ambayo Mtume ametufundisha salatul janaza, mwanzo mpaka mwisho. Hii ndio khitma. Mwenyezi Mungu asema, innamal mu'minuna idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhum ayatuna zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Shukran. Innamal mu'minuna, hakika Waislamu, alladhina ni wale ambao kwamba idha dhukira Allahu, anapotajwa Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huenda zimbimbi wakashtuka. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa juu yao aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zadatuhum imanan, imani yao yazidi, wa ala rabbihim yatawakkalun, hapo ndio wakaelekea kwa Mola wao wakamuomba. Kwa hiyo pale tunapoanza kufunga salatul janaza, tukisoma suratul Fatiha, twasoma Qur'ani, na hiyo Qur'ani inayosoma pale ina lengo, na lengo la pale ni ya yule aliyekufa, na yale ambayo kwamba hafai kufanywa aliyekufa tumekatazwa kumfanyia. Ukirukuu kwenye salatul janaza utakuwa mushriki kwa sababu utakuwa unamrukuia maiti. Ukisujudu katika salatul janaza utakuwa mushriki kwa sababu umesujudia maiti. Lakini ukisoma Qur'ani ni amri kutoka kwa Mtume. Kwa hiyo ile khitma tunaosoma Qur'ani ni amri kutoka kwa Mtume, tunasoma Qur'ani ile, na baada ya nyoyo zetu kuwa kawi kwa kusoma Qur'ani ndio tuelekea tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukisema Allahumma ighfir lahu warhamhu mpaka mwisho wa dua. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Dakika tano.
Bajaka?
Dakika tano.
Ati. Kuja nyingi sana.
Ndugu zangu Waislamu, hizi dakika hazitaki kumalizika. Hii ina maana kwamba kuna baraka nyingi kabisa hapa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi.
yeye mwenyewe alikuwa akiombewa dua wale watu wake waliokufa na wakazikwa katika uwanja wa Baqi.
Atakaye kumsisitiza atoe dalili wa aya na
Mtume alikuwa akiomba, na ninaposema hivi tunaendelea kufahamisha kwamba khitma ina maana mawili. Khitma maana ya kwanza nimeeleza ni kusoma kitu mwanzo mpaka mwisho, na istilahi ya pili ni kumwombea dua yule aliyokufa. Musome Qur'ani, mumwombee dua yule. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua akisema, Allahumma ighfir li ahli al-baqi al-gharqadi, Allahumma ighfir, ewe Mungu wasamehe watu gani? Li ahli al-baqi al-gharqadi, wale ambao kwamba wamezikwa wapi? Kule katika uwanja wa Baqi. Na vile vile itakuwa pengine mimi nimekithirisha sana, lakini ndugu yangu, nina imani nyinyi mwenda makaburini kwenda kuzuru wale waliokufa, kwenda kuwakumbuka wazee waliokufa na nani. Je, unapofika pale mlangoni unasema nini? Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin au diyara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum antumus salaf wa nahnu al-khalaf. Na katika riwaya nyingine, yaghfirullahu lakum, Mwenyezi Mungu awasamehe nyinyi, mmetangulia na sisi tuko nyuma, twaja. Na natarajia dakika 5 zetu zitakuwa zimekwisha, baada dakika 2. Kwa hivyo unapokwenda pale unamswalia, unampigia salamu yule maiti iwasikia, unamwombea dua yule maiti iwafaidika. Na wacha tu kusoma Qur'ani. Wakati mwingine ukiona pengine Qur'ani haipandi, usipate tabu. Wewe tukishamaliza kuzika pale, huchukua nini? Huchukua miti, kadunga kando kando ya kaburi, ile miti nne, maua ile miti pia ya muombea Mungu, inamuombea Mungu ile maiti. Tunamwaga maji pale juu, ule nini? Kuondosha vumbi. Jamani, Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipitia katika makaburi mawili, akaambia hawa walioko ndani ya kaburi wanaadhibiwa, innahuma la yu'adhabani, wanaadhibiwa ma yu'adhabani fi kabiri, hawaadhibiwi kwa makosa makubwa. Wa kwanza huyu alikuwa hajikingi na mikojo, kojoa kojoa ovyo, na Mtume anasema aktharu adhabi alqabri min albaul. Wa pili kazi yake alikuwa ni kutiatia fitina. Naam,
Ukibakia mbili msaidie tu, unaona kitu moja. Haya,
shafahamu. Hii ya miti nitarudia. Naona hapa Sheikh anakita bado dakika moja.
moja tu takwenda nayo mbio mimi. Kwa ufupi ni hivi, Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Iqtidai Siratul Mustaqim asema kwamba hakika hizi thawabu za ibada za kufanya za kimwili za swala na kusoma Qur'ani na yani kusoma ambayo ni Qur'ani na vitu zingine sio kwa Qur'ani, yamfikia maiti kama inavyomfikia thawabu za ibada nyingine za mali, na hii bil ijmai. Na haya ndio madhhabu ya Abu Hanifa na Ahmad na wasokuwa hao, na ni kauli ya pote katika taifu ya min ashabi Shafi wa Malik, na hili ni katika jambo lililosibu kabisa lenye dalili nyingi kama tulivyokuelezea hapa. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah na yeye.
Wakumbuka tutaka aya wa hadithi.
Imeisha wakati wako. Wakati wako imeisha. Sasa ni nyinyi mko hapa upande wa kulia, mko na dakika 25 yenu pia.
Haya, wapelekee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza mzungumzaji wa kwanza, aya ya Qur'ani aliyoitaja si dalili ya khitma, na hadithi aliyoitoa pia si dalili ya khitma. Kwa hivyo namwachia mzungumzaji aendelee.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nafikiri tumetafsiriwa khitma ni kusoma kitu mwanzo mpaka mwisho, na wao wenye kupenda khitma hawaisomi Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, min awali surati al-Baqara mpaka surati an-Nas. La kwanza. Na kwenye istilah akasema ni kusoma Qur'ani na kupeleka thawabu kwa aliyekufa, na aliyesoma Qur'ani thawabu hurudi kwake kwa sababu ni amali yake aliyoifanya, na hii ni kauli ya Imamu Shafi ambao sote ndio tunaomtegemea katika madhehebu. Kisha lilfuqarai walladhina tabawwa'u ddara, hapana dalili yoyote ya kuthibitisha kwamba kuwa hii ni khitma. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu, akazitaja mpaka mwisho, sadaqatin jariya au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lahu. Imebainisha wazi kwa hadithi, mtoto mwema anayemwombea, si mtoto mwema anayemsomea. Sasa si uchali wa kuzisardi aya kisha kuitoa hadithi inaolenga katika maana ya dua. La maiti ni kuombewa, si kusomewa. Suratul Fatiha yafungamana na swala ya maiti, haifungamani Suratul Fatiha kusomewa maiti. Na kisha kusema kwa hapa twafaa kusoma Qur'ani yote, hiyo ni kiasi chenu ambacho ni fasidul itibar. Innamal mu'minuna idha dhukira Allah, innamal mu'minuna alladhina, ilosomwa na al-akh, hapana dalili ya kuthibitisha kwamba kuwa hii ni khitma. Ama hadithi ya Ibn Umar aloisoma al-akh ya kwamba alikuwa akisoma mbele ya kaburi baada dafni awwal al-Baqara wa khatimataha, ahibati fillah, akhrajahu al-Baihaqi. Hadithi imetolewa na Baihaqi wa Tabrani, wa fi sanadihi majhulun wal majhulu la taqumu bihi hujja. Hii ni hadithi ambayo ni dhaifun, haina mashiko kabisa, na ni hatari kubwa kuleta dalili zisizokuwa na mashiko ambazo ni dhaifu kwenda kulithibitisha jambo ambalo halikuthubutu kisheria.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ama kama mwenzetu alivyosema, jamani, ibada ni masala tawqifia, twarudia kila mara. Ibada ni masala ambayo sio sisi tutayaunda, bali ni Mwenyezi Mungu na kupitia kwa mwalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii swala ya maiti, hii huitwa swala ya maiti, haitwi khitma, na imewekwa Suratul Fatiha kwa lile neno kuwa ni swala, Mtume ndivyo alivyofundisha, na twajua swala yoyote haitimii bila kupatikana ummul kitab. Kwa hivyo Mtume alifundisha swala ya janaeza. Sasa ikiwa mkituambia hii ndio ilikuwaje, Mtume mwenyewe baada ya kusoma hii kumswalia asisome khitma, lilomshinda lipi? Mtume alikuwa akiipenda Qur'an, akiisoma Qur'ani usiku mpaka miguu ikifura ikivimba. Kwa hivyo ni kwamba hii ni ibada inaitwa swala ya janaeza, ni kitu mbali, khitma ni kitu mbali. Kwa hivyo msichanganyishe unga na maji. Sisi hatuna haja ugali hapa. Tunachotaka, tunataka kwamba hii khitma, Mtume alipokuwa akifa mtu, kama vile tunavyofanya, tukasoma khitma, tukasoma Qur'ani, mwisho tukapiga makofi, watu wakanyamaza, mwingine akahitimisha. Ama dua sisi hatujakataa, na aya zote hizi zimeshiria kumwombea dua, na dua haina haja kukusanyika. Wewe mtoto waweza kumwombea babako dua 1000 kwa siku, 100,000, kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Lakini hebu niambie, ikiwa hii Allahumma ighfir lahu warhamhu ndio khitma, basi nafikiri hakungekuwa na haja ya kukusanya watu kusoma Qur'an. Lakini unakuta pengine watu mwaka mara moja wanawapelekea khitma wazazi wao, kwa sababu kuna tofauti ya dua na khitma. Khitma mpaka watu fulani wenye ujuzi ndio wasome khitma. Ama kulingana, twende kwa kitabu kama alivyosema madhhabu ya Shafi, amesema Imamu Nawawi Katika Sharh Muslim juzu ya 7 ukurasa wa 94, walmashhuru fi madhhabina anna qira'ata alquran la yasiluhu thawabuha, hakika iliyo mashuhuri katika madhehebu yetu ni kwamba kusoma Qur'ani la yasiluhu thawabuha, hazimfikii yule maiti thawabu zake. Kwa hivyo hivi ndivyo Imamu Nawawi anavyosema, na madhehebu yote manne tutakuta kila dhehebu wamenukuu kutuelezea kutomfikia Qur'ani maiti. Kwa uchache wakati, kwanza napeleka kwa mwenzangu.
الحمد لله والثناء لله والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حديث أبو سعيد الخدري إذا مات الإنسان، هذه كلها نصوص ثابتة وصحيحة، and it is on the side that yes, إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث، أو من ولد صالح يدعو له، ولد صالح من الولد، وهذا الذي قاله أهل العلم والأدلة كثيرة. هنا اسمع ماذا قالوا. هذه الأمور الثلاثة في الحقيقة: العلم والصدقة والولد الذي يدعو له من سعيه وعمله. قضية أخرى وهي قضية أن العبادات توقيفية. العبادات الرسول صلى الله عليه وآله وسلم أجاز أن تصوم عن أمك، أجاز أن تحج لبيك عن شبرمة وما شبرمة أخ لي هلك في الجاهلية، لكن لا يجوز أن تصلي الصلاة التي فاتت التي لم تصليها أمك، لا يجوز هذا. You cannot pray on behalf of your mother. You can fast. So this is the dua also. You are allowed to make dua. Here Ibn Taymiyyah في المجموع ما ذكره الأخ، the words of Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah says that القراءة عند القبر، يقول هذا قول مبتدع باطل مخالف لإجماع العلماء. مجموع الفتاوى 24 صفحة 317. أثر ابن عمر الذي رواه البيهقي والطبري هو ضعيف، ثم هذا ليس بحديث، يقولون حديث ابن عمر، هذا أثر، هذا أثر قول ابن عمر، ليس قول لرسول الله. It is not a hadith of Rasulullah, it is a saying of Ibn Umar, and a saying of a Sahabi is called athar, and this athar is ضعيف. Imam al-Dhahabi في ميزان الاعتدال volume 2 page 579 says this hadith is this athar is ضعيف. Here إخواني في الله, the محل النزاع هو if you read Quran, that thawab which you got from that recitation of Al-Quran, can you هل يمكن أن ترسل هذا الثواب أو تعطي تهدي هذا الثواب إلى الميت؟ هذا هو محل النزاع. نعم.
Naam, tukirudia tena kwa maneno ya Nawawi juzu ya 11 ukurasa 85 asema amma qira'atu alquran wa ja'lu thawabaha lilmayyit was-salatu anhu wa nahwahuma famadhhabu Shafi'i wal jamhur annaha la talhaqu almayyita. Kule kusoma Qur'ani na kujalia thawabu zake au kamswalia maiti, asema kuswali kwa niaba ya maiti swala iliyomfutu, asema hii kusoma Qur'ani na swala haya kwa madhehebu ya Imamu Shafi na ndiyo jamhuri kwamba thawabu hizi hazimfikii maiti. Amesema katika madhhabu ya Maliki, amesema Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani fi Risala safa 47 asema wa arkhasa ba'd al-ulama fi al-qira'a wa arkhasa ba'd al-ulama fi al-qira'ati 'inda ra'sihi bi surati Yasin wa lam yakun dhalik 'inda Malik amran ma'mulan bihi. Asema wameruhusu baadhi ya wanavyoni kumsomea surati Yasin kwenye kichwa chake, lakini hilo kwa Imamu Malik halikuwa ni jambo kwake linalopatikana kwake. Asema Ibn al-Hajj katika fil Madkhal juzu ya 3 safha 275, wayambaghi alla yaqra ahadun ila dhalika alquran, haifai kwa yeyote kumsomea yule maiti Qur'ani.
Hiyo ni ya madhhab ya Malik. Twende kwa almadhhab Alhanafi. Amesema Almalla Ali Alqari katika Sharh Alfiqh Alakbar safha ya 110, thumma alqiraa inda alquburi makruha inda Abi Hanifa wa Malik wa Ahmad rahimahullah fi riwayati liannahu muhdathun lam tarid bihi sunna. Asema alafu kule kusoma katika makaburi, kusoma Qur'ani ni makruh kwa nani? Kwa Abi Hanifa na Malik na Ahmad, kwa kutokana na riwaya kwamba ni uzushi, haikupatikana katika sunna. Tukienda katika masala ya madhhab ya Al-Hanbali, qala Abu Daud fi masaili samitu Ahmada suila anil qiraati inda al-qabri faqala la. Waqala Ibn Qudama fi al-Mughni juzu ya pili ukurasa 426 amesema vile vile alqiraa, Ibn Qudama asema alqiraatu inda alqabri bid'ah, kusoma Qur'ani kwenye kaburi ni uzushi. Kwa hivyo haya ni madhehebu manne yote, na tumepata kauli zinaonyesha kwamba haifai kusoma Qur'ani kwa maiti.
Tayib, alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mtu uko katika sakaratul maut, alisoma Qur'ani ama mafunzo gani aliyoyatoa? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa funzo la kumweka maiti kwenye kabri, alisema nini? Ale aliyoyasema ilikuwa kisomo cha Qur'ani ama kitu gani? Baada dafni, baada ya kuzika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Ale aliyosema ilikuwa ni Qur'ani ama ilikuwa maneno gani? Tutaona ya kwamba yote yalikuwa yalenga pahala pa dua, hapalengi pahala pa kusomwa Qur'ani, kwa sababu hili lilithubutu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwenda kinyume na hayo ni kukusudia kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
The hadiths, al-hadith, اقرأوا على موتاكم سورة ياسين. الشبهات التي يذكرونها، هذا الحديث حديث المضطرب، حديث ضعيف، وفيه أبي عثمان وهو مجهول. The hadith which says there is no mayyit that if you read Surah Yasin illa hawwana Allahu alayhi, Allah will ease for him, mawdu'. That hadith is fabricated, and in fihi there is Marwan. Hadith Sha'bi, Ansar used to read Surah Al-Baqarah on their mayyit. فيه مجالد بن سعيد وهو ضعيف، قاله النووي في خلاصة الأحكام. ابن أبي شيبة ما ذكره في المصنف عن جابر أنهم كان يقرأ عند الميت سورة الرعد، سنده صحيح لكنه أثر تابعي، It is the saying of a tabi'i. Hadith which says if you read Yasin and you want the wajh of Allah, that you will get that mayyit will be forgiven. That hadith فيه يوسف ibn عطية وهو متروك. الحديث كما في التقريب. حديث من زار قبر والديه, whoever visit the qabr of his father and mother and read Surah Yasin, they will be forgiven. Hadith fabricated, موضوع، أخرجه ابن عدي في الكامل وأبو نعيم الأصبهاني في أخبار أصبهان. قال ابن عدي حديث باطل لا أصل له. Hadith whoever entered the مقابر and read Surah Yasin, that hadith also موضوع، وفيه أبو عبيدة مجهول وذكره الإمام أحمد. حديث أثر ابن عمر الذي ذكره الشيخ الآن، و I told you already that that hadith is weak. أما حديث that some tabi'in used to read Surah Yasin على غضيف بن الحارث، حسنه الحافظ ابن حجر، وفيه أشياخ مجهولون. There are sheikhs who are majhulun, who are not known. And غضيف هذا Ibn Hajar, as you see, says he is not a Sahabi, he is a Tabi'i. Hadith which says if you pass a maqbara, a graveyard, and you read Qul huwallahu ahad 11 times, that hadith, here listen that hadith. Hadithun batil, mawdu', أخرجه أبو بكر الخلال On this hadith, also Ahkamul Janaiz, that hadith is mawdu'. Mawdu' means fabricated, spurious, batil. والكذب المختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع. That is hadith mawdu' if it's not the saying of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So here, brothers in Islam, you can do hajj for your mother and father. You can do fasting for your mother and father. You cannot pray salat for them. You cannot read Quran for them. You can dua, you can make dua. The hadith of Abu Sa'id al-Khudri, أو من ولد صالح يدعو له. And there is another hadith, when hadith of Ma'an ibn Yazid, أنت ومالك لأبيك. So you are the amal of your father and your mother. But to read Quran and say we will send Qul huwallah. Imam Shafi'i, Shafi'iyya, we are Shafi'is, says, وَأَنْ لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى. Insan will get whatever you have done here. That is the madhab of Imam Shafi'i, and that is what Al-Imam An-Nawawi said. وَجَزَاكُمُ اللَّهُ خَيْرَ الْجَزَاء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona tuenda mbali sana, lakini tukifahamishana kiufupi tutafahamu vyema. Na kusudia nikisema hivyo ya kwamba hadithi iliyotaja kwamba idha mata ibnu adama inqata amaluhu mpaka mwisho wa hadithi, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema akamwombea mzazi wake. Nafikiri Kiswahili twafahamu vizuri. Au mtoto mwema akamwombea mzazi wake, sio wewe wakodishwa kwenda kuombea wazazi wa watu. Pointi ya kwanza hiyo. Pili, twafahamu ya kwamba Qur'ani imeteremshwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Qur'ani ameteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, taban alipofariki Nana Khadija Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipofariki, Qur'ani ilikuwa imeteremka au haikuteremka? Ilikuwa imeshateremka. Je, wapi alipomsomea mkewe khitma? Alikuwa hampendi? Kwa nini asimsomee khitma? Ni dalili ya kwamba hili lilikuwa halifai. Kama lilikuwa lafaa au la, angemsomea Khadija mkewe. Alipofariki awe nani mtoto wake Ibrahim, Qur'ani ilikuwa imeteremka. Kwa nini asimsomee mtoto wake khitma? Jamaa, taka tufikirieni, si kupitia huku na huku na huku, tumwangalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani ikiwa imeteremka kwake, Nana Khadija alifariki na Qur'ani imeshateremka, kwa nini asimsomee? Kwa nini asimsomee Ibrahim? Hii ni dalili tosha ya kwamba tukomekeni na vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusipitieni huku na huku tukaharibu mambo.
Al-akh alitoa aya kama kwa njia ya kuchegesha ya kuwa huenda tukaisoma sisi hiyo aya, kwani Qur'ani kusema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, akasema kwamba ni Qur'ani na mimi maadamu mmesoma nitapata thawabu. Utapata thawabu kweli, lakini sasa kumpelekea ninyi, hasikusema ya kwamba Qur'ani yoyote ukisoma kisha ukipeleka hidaya, ukimpelekea aliyokufa humfikia. Kwa hivyo hapo afaradhisha ya kwamba hata khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, ukimpekea itafanyeje? Je, hoko huwa nkumpenda mzazi wako? Hiyo huwa ni imani mtu ya kumfanyia mzazi wake kusema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dharuha 70 dhira'an faslukuhu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ya hasratan ala alibadi ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un.
Mas'alat, there is the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ar-Rasul, the hadith says that he passed two graves. And then he said, إِنَّهُمَا لَيُعَذَّبَانِ وَمَا يُعَذَّبَانِ فِي كَبِيرٍ. The hadith says, Prophet sallallahu alayhi wa sallam passed two graves and said these two graves are being punished. And they are not being punished because they committed big sins. أما أحدهما فكان لا يستنزه من البول، وأما الآخر فكان يمشي Bin Namima. That hadith, Prophet sallallahu alaihi wasallam asked the Sahaba to give them jarid, to cut a branch of tree so that he can, and then he say, لعله أن يخفف عنهما ما لم ييبسا. He asked Allah Azza wa Jalla to ease, to forgive them while these two branches are still alive. Now Imam al-Nawawi, and I quote Sahih Muslim, second volume, page 202. إخواني اسمعوا. Imam al-Nawawi قال: قال العلماء هو محمول على أنه صلى الله عليه وآله وسلم سأل الشفاعة لهما. Sahih Muslim, volume 2, page 2 and 202. That is khusus, that is for Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. That is the hadith, and also hadith al-Tabarani, وهو حديث صحيح. Al-Imam al-Tabarani, he mentioned it from the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, a hadith which says that Allah Azza wa Jal will ease that for them because of my shafa'ah. He says, فَأَحْبَبْتُ بِشَفَاعَتِي أَنْ يَرْفَعَ اللَّهُ عَنْهُمَا مَا دَامَ الْغُصْنُ أو الغصنان رطبين. While the two branches are rab, rab means still alive, Allah will forgive them through the shafa'ah of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Because I mentioned this because some people say that yes, if you put that branch, that also Allah Azza wa Jalla will forgive them. So here, ya Akhwani, there are a lot of ways which we can give forgiveness, dua, sadaqah, nasuma. Sallallahu alayhi wa sallam tells us to do. We are not doing, but we are doing these things which we were not bound to do, and we are asking thawab. So here, the issue of reciting Quran, this is the madhab of Shafi'i that we should not do that. This is the saying of ulama like Nawawi. This is the madhab of Salaf, Salih Ridwanullahi ta'ala alayhim, and this is what every Muslim who wants to revive the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam should do. Jazakumullah khair.
Tayeb, tuna dakika moja. Yani hapa mahalu nizaa ni pale pale, turudi kwenye khitma, kumsomea aliyokufa ama kumsomea mtu uko katika sakaratul maut. Hii hapa ndipo pahala ambapo tunavutana sisi na jamaa. Sisi tunasema hakuna hadithi hata moja iloswihi ya kusomwa Qur'ani kumsomea mtu ambaye uko katika pirika pirika za kufa, wala hakuna hadithi hata moja iloswihi ya kusoma Qur'ani baada dafni, baada ya kumzika, na hadithi zote zimetajwa kuhusu udhaifu wake. Wanategemea sana kusoma suratu Yasin, lakini la kusikitisha ni kuwa tumepewa mafunzo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wata mtu uko katika harakati za kufa, mtu tu mgonjwa wa desturi, waambiwa wewe unapoenda kumtembelea zungumza maneno ambao ni mazuri ya kheri, usizungumze maneno ambao ni ya kumtisha wala maneno ya kumvunda moyo katika ule ugonjwa wake. Lakini sasa jamaa, kwa kusoma suratu Yasin, kuisoma wakati mtu katika sakaratul maut, hawajaijua ile maana yake suratu Yasin inavyozungumza vinganga vilivyomo ndani, na wakawa huvisoma na mtu uko katika harakati za kufa. Hatutaki kuisoma mwanzo mpaka mwisho. Nenda katika aya inayosema alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin wa an ubuduni hadha siratun mustaqim, mpaka mwisho utakuta ni aya ambazo maneno yote ni ya
Sasa tuswali mwanzo, sio? Tuswali alafu tuanze ile 10 10 minutes, alafu 10 za kwanza.
Na hakika manake nilikuwa nataka pia tupate maswali kidogo. La ya Sheikh, kabla al-10 daqaiq watu waulize kidogo mpate fikra ndio mmalizie hiyo dakika 10. Alafu tajibu saa ngapi?
Tunaendelea tu.
Wajua mzuri ukiwa na wapishi wengi katika kupika inaharibu programu yake. Mimi naamua twende tuswali, muulize maswali. Nataka kusikia maswali mawili matatu muhimu ambaye ni pointed. Washekhe, alafu wapate ile 10 minutes yao pia when they take the questions into consideration. Alafu na hii hivyo hivyo pia shekhe. Wacha tuende na nidhamu vile nimepanga mimi mwenyewe, maana nikaanza kubadilisha badilisha.
Yale masala ataka ufanye matatu tatu huku tatu huku. Gawanye.
Hata mweza kuchagua alafu mletee written. Wafanye ile 10 دقائق ya khulasa, ile wrap up. Hai. Wapelekee.
Time hesabiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpaka sasa tuko pale pale kwa kuwa hoja zimetolewa, aya, hadith, lakini bado hatujapata kwa wapinzani wetu aya yoyote wala hadithi yoyote kuonyesha kwamba kusoma khitma, kumsomea maiti Qur'ani kuwa haifai. Hapa kipimo kizuri tumepewa na Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliposema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, mambo ambayo mtume aliyowaletea yachukueni na aliyowakataza yaacheni. Hii aya mtume alifasiri kwa hadithi aliposema inna Allaha farada alaykumul faraida fala tudayyuha, hakika Mwenyezi Mungu amewafaradhishia nyinyi faradhi msizipoteze. Wa hadda hududa fala ta'taduha, na ameweka mipaka musiruke. Wa harrama al-ashyaa fala tantahikuha, na akaharamisha baadhi ya vitu vile vile msivikurubie. Wasakata an ashya'in min ghairi nisyanin fahuwa rahmatun bikum fala tabhathu anha, na vile vile akanyamaza kwa mambo fulani, hakusema fanyeni wala msifanye. Kwa hiyo katika yale aliyoyanyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msiapekue, fahuwa rahmatun bikum, hayo ni rehma kwenu nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ichukueni rehma kama ile. Kwa hiyo sisi yale tuko katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba ameyanyamaza hakuyakataza. Ulama usulul fiqh wasema la yusabu sakitu qaulun, kule kunyamaza hainasibishwi na kauli. Kisha kadhalika hao hao ulama usulul fiqh wanasema la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi, jambo ambalo wanazuoni wamekhtalifiana halikatazwi, hakuna ruhusa kulikataza jambo lile. Wa innama yunkaru almujma'u alayhi, lile linalokatazwa ni lile ambalo kwamba wamefikiana wanazuoni kulikataza. Kwa hiyo twataka katazo, hadithi au aya. Kisha nikimalizia, al-akh alizungumza kwa lugha ya Kiarabu ama lugha ya Kizungu, ametusomea hadithi iqra'u ala mautakum surata Yasin. Kwanza akasema suratu Yasin, ambapo hapa hii ni mafuulu, surata akaisoma kwa fa'il. Kisha hatukuisoma sisi hadithi hiyo, hatukuitaja. Yeye ameitaja kwamba sisi tumesoma na akaidhoofisha, na sisi hatukumwambia tutajie, angelingoja mpaka tukaitaja wenyewe.
Vile vile huyu bwana tunamwambia kwamba sisi hatukuweka hapa kutufanyia kazi yetu, usitaje hadithi zetu ambazo hatujazitaja, ngoja tutaje kisha wewe upinge. Lakini hadithi hatujaitaja, wewe una haraka gani?
Kwa hivyo wewe kaa na kazi yako, usitufanyie sisi kazi yetu, yetu tutaifanya wenyewe. Sikia hadithi hiyo ambayo kwamba ni sahihi kama zile wasema ni dhaifu. An Jundub bin Abdullah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Yasin qalbu alqur'ani la yaqra'uha rajulun yuridu Allaha wad-dar al-akhirah illa ghafara lahu waqra'uha ala mautakum. Akhraj Ibn Hibban fi sahihi. Vile vile hadithi kama hii imetajwa na Ibn Kathir, imetajwa na Baihaqi, na hadithi hizi zimetajwa na wanavyoni wa kutegemewa. Kama zilikuwa ni maudhui, sidhani kama Ibn Kathiri na wanavyoni wengine wa kutegemewa waweza kuzitaja katika vitabu vyao ambapo kwamba kama tafsirul Qur'ani. Jambo lingine, shekhe hapa alikuja kusoma akatusomea, shekhe wetu ule tutoka kwetu kule, tunajuana vizuri sana, somea Malla. Hakuna mwanachuoni yote anaitwa Malla. Malla Kiarabu amechoka. Kwa hivyo ni Mulla Ali Khari, mwanachuoni wa Kihanafi. Kwa hivyo na wenzangu hapa na wataka nafasi na kusema yako mengi.
Haya, tutakuongezea tena kwenye hadithi ambayo ulisema ni dhaifu. Wa akhraja al-Imam Ahmad fi al-Musnad wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Ibn Hibban wa sahahu anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala iqra'u Yasin ala mautakum. Haya, hiyo tutaikomesha sababu imeshaeleweka katika daraja yake. Sasa twende kwa hawa hawa ambao tuliambiwa wanazuoni waliokataa, miongoni mwao ni Imamu Shafii rahmatullahi alayhi. Ama Az-Zafarani huyo ni mwanafunzi wa Imamu Shafii, Az-Zafarani huyo. Huyo sema nilimuuliza Imamu Shafii rahmatullahi alayhi anil qiraati inda al-qabri faqala la ba'sa bihi, mwenyewe kajibu namna hiyo, la ba'sa bihi. Waqala aidan li ashab yustahabu an yuqra'u indahu, akasema yapendeza na yatakana asomwe, yani indahu, akatafsiri inda alqabri baada dafni shay'an min alqur'ani. Alafu akasema hivi fa in khatamu alqur'ana kullahu kana hasana, bakia wataisoma yote Qur'ani basi itakuwa ni bora. Wakadha nakalahu Imamu Nawawi wa dhakarahu fi Riyadhi Salihin wa fi al-Adhkari. Hii ni kuthibitisha hadithi mulisema azimo, ziangalieni vizuri. Niwape jamaa na nikimaliza nitazimaliza dakika.
Hapa mpaka sasa tumezungumza mada ya kwanza ya maulidi, hatukupata hadithi wala aya ya kuharamisha. Tuko katika mada ya pili ya khitma, hatujapata aya wala hadithi ya kuambiwa kwamba hilo mwanalofanya la haramu. Pili, umemtaja Al-Imamu Nawawi kitabu chake Al-Adhkar. Naona mwenye hapa alipotaja jamaa kule nitaambiwa utakufungua. Hiki hapa Al-Adhkar, tumsikie Al-Imamu Nawawi asema ajma'a al-ulama'u ala anna ad-du'a lil-amwati yanfa'uhum. Ajma'a al-ulama'u, wanazuoni wamekusanya, yani wameafikiana kwamba hakuna shaka yote dua yamnufaisha maiti. Utapiga mdomo lakini utalia. Mbele kuna ibara asema wakhtalafa al-ulama'u fi usuli thawabi qira'ati al-Qur'ani. Sije ukalia. Na wamekhtalifiana wanazuoni katika kufika thawabu za kusoma Qur'ani. Ina maana kusoma maiti Qur'ani yafaa, lakini kuna ikhtilafu baina ulamai. Wakasema kwamba al-Imamu Shafi'i kama anavyotaja yani al-Imamu Nawawi katika hii adhkari asema falmashhuru min madhhabi Shafi'i rahimahullah annahu la yasilu, kwamba haifiki thawabu za kusomewa maiti. وذهب أحمد بن حنبل وجماعة من العلماء وجماعة من أصحاب الشافعي إلى أنه يصل. Imamu Shafi'i sijui kama tumesoma fiqhi au sisi tuzungumza tu. Imamu Shafi'i ana kauli mbili, ana kaulun qadim na ana kaulun jadid. Qaulun qadim, Imamu Shafi'i asema thawabu alqiraa ala almayit la yasilu, haifiki ukisoma. Lakini ukija katika kaulu jadid utapata kwamba Imamu Shafi'i akubali thawabu zamfikia maiti. Hilo mmetaka kutia mulahadha katika maneno yenu mliponena kwamba Imamu Shafi'i apinga. Tatu, Tumeambiwa au waladin salihin yad'u lahu, ni kijana mwema ambaye kwamba ni wa ule maiti, sio kukodishwa kuchukuliwa wewe. Jamaa, tukitaka kuzungumza tufanyeni uhakika kwamba hili tunalozungumza sisi liko sawa. Au waladin salihin, hii si maarifa nakira. Asijua hatukusoma na hao, hatukuingia katika usulul fiqh, twajiripokea tu. Na kawaida ikiwa mtu hana la kuzungumza basi atapoteza wakati. Lakini linalonisikitisha mimi mpaka sasa kwa wasikilizaji wetu, mmesikiliza dalili kutoka kwetu sisi, tumetoa aya, tumetoa hadithi, tulipopata mwanazuoni tumeharakibisha, lakini mpaka sasa kutoka maulidi mpaka khitma hatujapata aya wala hadithi kwamba hili la haramu. Na mimi nimetangulia kusema kitambo kwamba tukifuata sunna za Mtume alayhi salatu wasalam tutafaulu.
Pengine niwafahamishe kwa ufupi kwa sababu time imekwisha. Msikiti wangu huu niliojenga. Sasa mimi nimekuambia na wewe jenga msikiti, usema hii taa usiweke hapa. Hii taa ya kibla weka rangi ya red. Sasa ndio kazi tulionayo hapa. Twataka hawa ndugu zetu watuonyeshe haifai kusoma khitma.
Sasa mko na dakika 10 yenu sasa. Haya.
Haya, kwa kuwahi wahi dakika zetu 10. Jambo la kwanza mumesikia kutoka kwa ndugu ya kwamba kila wanapozungumza hudai kwamba kwa huku hakujatoka hadithi wala hakujatoka aya, lakini nyinyi mumewekwa ndio majaji, mutapima haya mambo. Al-akha amesema ya kwamba baada dafni pana kauli inayosema hata kusoma Qur'ani yote kabisa. Ahibati fillah, twendeni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada dafni alisemaje? Istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal. Hiyo ni Qur'ani, huko nkusoma Qur'ani, na hii ni hadithi ambayo ni sahihi. Mtakieni istighfari ndugu yenu, mumuombee tathbit, hivi sasa yuaulizwa. Hiyo ni Qur'ani moja. Mbili, jamani, tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtembelea mgonjwa wa kawaida, ukienda uzungumze naye maneno ya kheri, Mwenyezi Mungu atakupoza. Kulikuweko na fulani ni mgonjwa kama wewe, akainuka, umpe morali ya kwamba kuwa atainuka. Na tumekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa mgonjwa kumvunda moyo kabisa, ukaenda ukamwambia jana twatoka mazishi ya fulani ambaye alikuwa na ugonjwa kama huu. Tumekatazwa hiyo. Tumefahamiana sana, ni mafunzo ya Mtume. Ahiba, je, mtu huko katika sakaratul maut, turudi huko ambapo Qur'ani wao waithibitisha kwenye sakaratul maut, wanaithibitisha baada dafni, ambao yale mafunzo ya Mtume halisi hawayataki, zile dua ambazo wanazithibitisha wao wenyewe, kisha hurudi wakazibadilisha wakazifanya kwamba ni Qur'ani, yuharifuna alkalima an mawadhihi. Lakini nawaambia mafunzo yako ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu katika sakaratul maut, tena ni hadithi lakinu mautakum la ilaha illa Allah, iko Qur'ani hapo, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah inda almauti dakhala aljanna yawman min ad-dahri. Akaenda kwenye barobaro mmoja huko katika sakaratul mauti, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhimiza la ilaha illa Allah, hakumsomea Qur'ani. Kisha jamaa sema Qur'ani yote pia twaweza kusoma. Kwa hivyo ina maana hata alokufa unaweza kumsomea tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Alokufa waweza kumsomea inna fir'auna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usba. Unaona yani inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shia. Stori za kina Firauna na Karun, kwa kuwa Qur'ani yote huenda kusomewa mai. Famali haulai alqaum la yakaduna yafqahuna haditha. Waelezwe vipi watu hawa mpaka waelewe? Nasallallahu salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza hadithi aliyoitaja Yasin kuwa ni qalbul Quran, hii hadithi ni maudhu kama ilivyo katika silsilatul hadithi dhaifa, na sisi hatutegemei hadithi maudhu kwamba zitasimamisha ibada, hakuna. Pili, mwenzetu akatoa hadithi kwamba nallaha sakata an ashyain rahmatan lakum, amewanyamazia mambo ni rehma. Sasa hebu tuangalie, nasema na ninyi logic. Bosi wako amekuita kukupa kazi, akakupatia kazi hii na hii na hii, alafu akakwambia kuna nyingine mmekunyamazia kwa kuhurumia, kwa kukuhurumia. Maana yake ni nini?
Huruma ni ufanye nini? Usifanye. Au huruma ni kuongeza kazi. Sasa hata logic haingii mambo haya. Ikiwa Mungu amewanyamazia mambo ni rehma kwamba nyinyi hamkulazimishwa nayo. Alafu twasema sisi uzushi, tukirudia tena jibu lake, ikiwa uzushi ni jambo halikunyamaziwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hutuba yake mara nyingi asema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin. Sasa alafu mtuambie kwamba leteni aya, hadithi na uzushi wowote, na ilivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii hadithi hii aliyoitaja huyu bwana ni dhaifu, imepokewa na Tirmidhi na mwenyewe akasema wadhaafa, wakaidhufisha. Na ikiwa hii aya, yani tungesema kwamba kila kitu tutajiwe kwa jina, Mtume alikuwa na maneno ambayo makubwa, neno moja la kusanya mambo mengi. Angesema maulidi ni bid'a, mungeuliza maulidi gani? Ya Rama, ya Zefe, ya nini? Siku hizi kuna maulidi mpaka Mr Nice. Lakini amesema uzushi wowote ni bid'a. Sasa wowote ambao ni uzushi ni bid'a.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الحديث إخواني، الحديث الذي ذكره، the hadith which is mentioned by the brother who said وترك أشياء من غير نسيان لكم، ذكر الحديث. المشكلة هنا, the problem here is this hadith, who reported, who narrated this hadith? What is the daraja of the hadith? The brother never mentioned it, who reported the hadith. And there are so many sayings which are fabricated. This hadith, وسكت عن أشياء من غير نسيان من ربكم ولكن رحمة منه لكم، هذا الحديث رواه الإمام الحاكم في مستدركه عن أبي ثعلبة الخشني. هذا هو الحديث. أهل العلم قالوا حديث ضعيف، حديث ضعيف، رواه الحاكم في مستدركه عن أبي ثعلبة الخشني. The problem here is issue of marji'iyah. If you talk, talk all the day, hadith, I got hadith, but you are not agreeing. I'm saying, for example, this hadith is weak, and you will say, Rawahu Imam Ahmad. It doesn't mean if Ahmad reported that the hadith is sahih. Even in Bukhari today, they were saying, Bukhari, there are al-mu'allaqat. Al-mu'allaqat, al-hadith al-mu'allaq, ma ruwiya bi sighati tamridi. If Bukhari, in some hadith, he says, ruwiya wa dhukira, this hadith is not sahih, and it's not from the hadith of Bukhari. So here the problem is, that is one issue. The second issue is, Prophet sallallahu alaihi wasallam. Here you have sunnah and bid'ah. Someone passing away, you remind him la ilaha illallah. That is the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. When he came to that boy, the Jewish boy, what did he say to him? Ya ghulam, qul la ilaha illallah. When he came to Abu Talib, what did he say to Abu Talib? Ya am, qul la ilaha illallah. He never read Surah Yasin. Then, okay, after the dafn, Hadith al-Bara ibn Azib in Tirmidhi, the long hadith, that hadith is the best hadith a Muslim can use after a dafn. Hadith al-Bara ibn Azib fi Sunan al-Tirmidhi, وهو حديث صحيح. Prophet sallallahu alaihi wasallam said that you should, he sit on the side of the grave and he mentioned that long hadith, that you ask forgiveness, that you ask Allah to forgive, فإنه الآن يسأل. Then the Prophet sallallahu alaihi wasallam mentioned about the nafs al-tayyiba and the nafs al-khabitha and how the malaika are taking that hadith of Al-Bara ibn Azib. Here, there is sunnah and there is bid'ah. The other issue is, the brother Sheikh Badr, one of them was saying, up to now they never brought any ayah or hadith. Maghrib is 3 rak'ah. Let's add 1 rak'ah. It is ruku' and sujood. Al-ibadatu tawqifiyya. Ibadah is tawqifi. Whoever says do ibadah, he is the one who will bring the dalil. You should understand that. Al-ibadat tawqifiyya. So why we don't add 1 rak'ah Salatul Maghrib? It is Quran and ruku' and sujood. Well, it will be bid'ah hasana.
We are not doing that because ibadah is tawqifiyya. You cannot add. But if it is something which you are allowed, there are. For example, the issue which the brother mentioned, sometimes you are not allowed to ask. وسكت عن أشياء in the ayah, لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسوق. Hadith Abu Huraira, Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Hajj is, يا أيها الناس إن الله قد فرض عليكم الحج فحجوا أفي كل عام يا رسول الله. That is the sort of su'al which the ayah is talking and other hadiths are talking. Jazakumullah khair.
Khulasa ni kuwa yale yaliyothubutu kwa Mtume tutayafanya: hija, sadaka na siyam. Kusoma Qur'ani, kumsomea maiti hakuthubutu, dalili zote zilizotolewa hazikusihi. Maneno ya Sheikh al-Islam yaliyofanywa taharifi si usawa kufanya vile, na ikiwa mtu anadai ana ilmu, yeye ndiye anadai kuthibitisha jambo, ndiye mwenye kuleta dalili, sio yule anayekataza lile. Na madhhab ya Imamu Shafi rahimahullah ambayo yapo katika ni kwamba Qur'ani haimfikii maiti. Wassalamu alaikum.
خلاص. Sasa ni wakati wa maswali. Upande huu uko organized, wako na Abubakar Baabat, Sheikh Muhammad Ali Uthman na Sheikh Awad Jamal, lakini tutaanza na Abubakar Baawad. Hiyo si kazi yako, wataandika wenyewe, tutauliza swali yao, ngoja, just relax. Sasa Abubakar Baawad aulize swali, wajibu, alafu mmoja wao akinileteni list yenu pia alafu pia waulize na mjibu. Haya, Abubakar Baawad uliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, tumesikia hoja ambazo wametoa wenzetu, ndugu zetu, lakini sual ambalo nauliza ni kwamba Alimamu Shafi'i, kama tulivyosikia kwamba sote ni Mashafii, na sisi Mashafii huwa kuna kitu twamkhalifu Shafii katika kumgusa mwanamke wakati wa kutufu au wakati watu wa Maka. Mbona twamkhalifu Shafii? Na kwa nini tumsimkhalifu Shafii katika hili? Na wako maimamu ambao waliosema ihda qiraat
Swali umeuliza. Umeuliza mbona tusimkhalifu? Sio swala moja tu, one question.
ni moja hilo,
Like don't give a statement, just ask a question. Mbona hatumkhalifu?
si swali hilo,
Umetosha nafikiria. Umeuliza swali, umesema mbona tusimkhalifu mara nyingine na mara tukubaliwa kukhalifu na mara nyingine tukubaliwa. Hiyo ni swali moja. Basi wacha wajibu hiyo. Don't give anything, hiyo nyingine yote it comes in a statement when you are giving it.
hilo ni swali moja, mpaka likamilike ndio utaelewa.
Haya basi maliza, kamilisha.
Tumefahamiana Sheikh?
Basi endelea tu, endelea tu, endelea, go on.
Ndugu yetu amesema kwamba usul athawab ni kwamba hakuna maimamu waliokubali. Tunataka tufahamu al-Imam Ahmad ibn Hanbal ana mawqif gani?
Sasa hiyo ni swali lingine tofauti. Okay, jibu ya swali ya kwanza. Haya, wapelekee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masala sisi hatuna taasub na madhahib kwanza. Sisi hatutaabad kwa dhehebu fulani, lakini sisi ni ma sahha alhadithi fahuwa madhhabi. Ma sahha alhadith. Naam, idha au kama qila idha sahha alhadith, na iko masaha.
Naam, tayeb.
Kwa hivyo twasema sisi hatuna fikra ya kuwa Shafi, Ahmad, Malik au yoyote. Ikisihi hadithi sisi huwa ni madhhabi yetu, na haya ni maneno ambayo imepokewa kama tulivyosema,
Kullu mas'alatin.
Imamu Shafi mwenyewe akisema hivyo, masala yoyote ambayo itasihi habari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi yatakuwa kinyume na vile nilivyosema mimi katika uhai wangu, basi vile vile raji anhu fi hayati wa baada mauti. Madamu yamekhalifu neno langu limekhalifu hadithi iliyo sahihi, rudini kwenye lile neno, sawa niko hai au nimekufa. Kwa hivyo sisi hatuna taasubu ya madhhabi, na sisi ikiwa Ilikuwa Imamu Ahmad ana dalili kwamba siku moja Mtume alikufa mtu na akamsomea khitma, sisi tungemuunga Imamu Ahmad ikiwa amesema hivyo. Lakini madamu sisi jambo hili halikufanywa na Mtume, na Mtume ndiye aliyetufundisha kuzika, na tuna sifa ya Mtume kwamba harisun alaikum bilmuminina raufur rahim. Lau ingekuwa khitma yamsaidia mtu, hangeata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafanyia Waislamu masahaba kwa namna alivyokuwa akiwapenda masahaba zake. Kwa hivyo hii ndio sababu ambayo sisi hapa tukamuunga mkono Shafi, ni kwamba yuko karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kwa ajili ya lolote lingine. Na kwa lingine lolote, Shafi akiwa mbali na Mtume, tutamwacha Shafi, tutamshika mwingine, kwa sababu sisi twasema fa inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Soma kauli hii nyingine. Ngoja, ngoja, soma na kauli. Ngoja, ngoja.
Kauli kutokana kwa Imamu Shafi.
For 3 minutes to answer every question. You finish your 3 minutes. Haya, sasa niko na majina matatu, manne, matano, lakini I only need three questions from this side. Isa Ahmed, Abu Qatada, Abdul Ghaffar, Ibrahim na Mustafa. Nani atauliza sasa mtasema? Eh?
Salamu alaikum.
Isa, wewe ndio Isa Ahmed.
Naam.
Haya Isa, haya uliza swali.
Tarudi pale pale kwa ile swali ya kwanza ya kuwa hawa mashehe, na ni swali hiyo.
Uliza swali.
Swali Sheikh, ninauliza na at the same time nataka watu wafaidike. Nikiuliza direct swali, sawa sawa.
Ask a direct question because if you want to give a statement, you give it from.
Zile aya zote zimetajwa hapa, zile aya zote zimetajwa.
Yes.
Tungependa kuliko wao kufasiri kwa akili yao, watupe maulama, vitabu ziko hapa naziona.
Hiyo si swali. Unawaambia, you are giving them instructions what to do. You are not asking a question. Ask a question if you have a question.
Okay, I'm asking hizo tawili hizo interpretations wamezitoa za hizo aya ambazo walikuwa wakizisoma, watupe hizo dalili walikuwa wakiziinterpret kutokana na vitabu ambazo zinatambulika.
Yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu anaweza toa rai, anaweza katoa rai yake. Na Abu Bakar bin Siddiq mwenyewe anasema ayu ardhin tuqilluni wa ayu samain tudhilluni idha qultu fi kitabillahi bira'yi.
Si swala ya.
Kwa hivyo mambo ya kufasiri, maadamu wako hodari kwa kutoa maaya na sisi hatuko hodari, watupe vitabu hizo ambayo wanazifanyia hizo tawili.
Haya, Abu Qatada, you didn't ask me a question. So Abu Qatada, Abu Qatada, ni wewe. Haya, uliza swali please. If don't give a statement.
Naomba tamam.
Yes.
Naomba niulize maswali matatu kwa haraka.
Moja, moja.
Naam, nitauliza swala moja.
If you want to give a statement, you can join your team there and you can replace any. You can replace the 5 or replace any 10 minutes if you want. It's up to you. That's none of my business. All I need is 5. The same thing here. But then I only need questions from the floor.
Wakati alipokufa Jaafar, Mtume sallam akasema kuambia masahaba, mtengezeni chakula, ameuliwa Jaafar. Na sisi khitima yetu tunaenda tunakula katika waliofiliwa. Sasa inabidi je, tuwapelekee vyakula ama twende tule vyakula vyao?
Haya. Nani atajibu hiyo swali apelekee?
Nitakumjibu yule Qur'an. Sawa. Mimi nitajibu swala ya aya. Hana swali yule. Mimi nataka kumfahamisha hivi, amesema kwamba zile aya tulizozitafsiri hapa tusijibu kwa fikra zetu wala rai yetu, yani tuangalie wale ambao wenye kuwarudia mufassirina. Mimi nasema hivi, ikiwa Qur'ani imeteremshwa kwa Mtume Muhammad na mufassir ni yeye Mtume Muhammad, kwa nini ipatikane kwamba atuambie sisi tuzengee wale ulamaa ambao walikuwa wametafsiri wameeleza? Kwa hivyo ikiwa ni namna hii, ndio maana sisi tukawa tulizotaja tumewategemea ulamaa waliotafsiri zile aya ambao waliosema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil imani, waliotegemeza kwamba hii tuwaweza kusoma khitma, mmoja ikiwa ni Ibn Taymiyyah.
La pili halijajibiwa.
Ngoja ngoja. Suala la pili ambalo asema kwamba Jaafar alipouliwa Mtume asema Ali Jaafar, mtengenezeni Ali Jaafar chakula kwa sababu yeye ameuliwa Jaafar kule. Nafikiri kwa sababu si mtu wa khitma. Ungekuwa mtu wa khitma ungekuwa ile tatizo kuliona, kwa sababu yule anayekufa yule, ikiwa ni mwanamke huwa yuko eda, ikiwa ni wanaume ndio shughulikia kila kitu chake. Uchanga watu, kuna kitabu kule, kila watu wana desturi yao, uchanga wakapata vile. Kwa hivyo hivi ndivyo inavyotumika watu wa khitma. Na hudhuria mara nyingine utaona mambo kama kawaida. Ngoja. Bado dakika moja nafikiri. Oh. Haya.
Sheikh Muhammad Ali Usman.
Assalamu alaikum.
Aya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Go ahead. Endelea. Uliza swali yako ndugu yangu.
Katika maneno yaliyozungumzwa, kikubwa ambacho kwamba mashekhe zetu wamesema ni kuwa marjii inayotegemewa ni Alquran wa Sunna, na zimetolewa aya na wale mabwana wamekataa, wamesema hiyo ni dua na wala sio khitma. Swali langu nauliza, nyinyi hamuna aya wala hadithi ya khitma ya kupinga? Ikiwa munayo, sitaki ufasaha mwingi, nataka itolewe tu. Kama hakuna, naona mimbabi aula mwathibitishie watu kwamba aya na hadithi hakuna.
Peleka.
Wezekana ikauliza swala pia ikavutia ikawa kidogo ni swala mustafad, lakini kusema atakakatiwe moja kwa moja, usilazimishe. Umeuliza wata tukujibu, kwa sababu mpaka sasa kila tunazotolea kutokamana na hadithi na sunna iliyosihi katika mtu katika sakaratul maut aba baada dafni, hamutaki tu kuelewa. Sisi tumetegemea ahadithi sahihi. Hadithi ya kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema mwenyewe wakati mtu uko katika sakaratul maut kwa kusema lakinu mautakum la ilaha illa Allah, na mautakum hapa Nawawi ametafsiri ni mtu katika sakaratul maut. Moja. Mbili, baada dafni hakuna kisomo, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimama janibil qabr na kusema istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal. Huu ni ufasaha wa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasaha kushinda nyinyi.
Naam, aya ikiwa aya haijapatikaniwa mpaka sasa na nyinyi mna ulazima ipatikaniwe aya, mimi nasema kuanzia leo watu wa bangi na marungi wapeni ruhusa wale marungi na bangi, kwa sababu hakuna aya kuharamisha marungi wala bangi. Hiyo ndio jawabu nawapatia. Si mnyamazi, sisi tumenyamaza, sisi tumenyamaza na nyinyi nyamazeni.
Wajua hapa kuna mafunzo nyingi, lakini maadamu hawa maulama wameamua kujibizana wenyewe kwa wenyewe, sisi hatupati ile faida tunataka kupata. Ndio hivyo nataka ikiwa wote mnauliza maswali vile ninavyoona ni watu waliokuwa wanatakana wachangie upande hii na watu wanatakana wachangie upande hii, lakini kuna hii umma ya Kiislamu hapo wako na vijana mabarobaro wataka kufundishwa, wataka kuuliza maswali, sio mambo ya kujibizana. Kila anataka kuuliza swali sasa ni mtu anajua na ako na fikra zake, na si kuuliza swali ni kujaribu kuchangia ili ionekane a particular position is the right position. You understand my point? But what we want ourselves right now is to get questions pointed, regardless of which side it is. I'm going to ask my own question. Sheikh Simama, uliza swali. You get a chance, wait. Sheikh, yes.
Mimi swali nauliza ni ya kwamba kuna fiqh katika Shafiia inasema ya kwamba almashhur fi Shafii, yani nda Shafiia wakisema madhhabu almashhur,
Hakuna madhhabu al-mashhur.
anasema almashhur inda Shafiia, ukisikia qaulu almashhur huwa qaulu almashhur inasema ni nini?
Ngojeni Sheikh.
Na katika aljadid Alqadim inakubalika katika aqwal ngapi katika Shafiia? Na hii masala ile mlikuwa mnasema iko katika hiyo ama haiko? Alafu taarif ile unasema khitma umetoa wapi istilahan? Umesema ya kwamba lughatan wa istilahan. Nani man istalaha alaiha? Nani alisema hiyo imetoka wapi? Ndio maswali zangu.
Sheikh, unataka kujibu hiyo? Haya, peleke kwa Sheikh. Ingawa bado mimi nasema
Asemaje? Ya kwanza nini? Ya kwanza nini? Naam. Haya. Jawabu kwanza uelewe, ikiwa umekubali alqadim na aljadid, hizi ni zitu ambazo zatumika kwetu sisi, ni lazima zifuatane kama alivyoweka yeye Imam Shafi rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo kauli yake ambayo alikuwa akitumia ya kadim, mwenyewe amekubali kwa kuirudisha kulingana na kauli yake aljadidi. Kwa sababu hii ni upande wa Imamu Shafi kwamba yeye mwenyewe kimadhahabu yake ameona hii ni sawa na hii yatakana itumike wakati hunu, na hii ni kauli yangu ambayo ni ndiye ya aljadidi na hii ni ndiye ya kadim, amepambanua. Sikiliza, la pili umesema istilahi. Istilahi, kwa sababu mimi nitakuuliza kitu kimoja, kukubali kauli ya jadid na kauli ya kadim, wewe utakubali kivipi sasa? Utapata hadithi gani ukubali?
Nanijibu bwana.
Ndio nakuuliza, iko hadithi imekwambia.
Mimi nakueleza masala ya kuna Nawawi, Imam Nawawi fil Majmu' anasema ya kwamba kuna masala fulani katika Alqadim inakubalika, na hizo masala ni ngapi? Alafu hapa baada ya kusema hiyo, hii masala mnasema ya Qur'ani ifike kifo iko ndani ya hizo masala ile Imam Nawawi ametaja ama haziko? Mambo ya istilah nilisema khitma lughatan wa istilahan ndio mlisema. Hiyo mlitoa wapi? Laysa laha matafaqna mastalahna alaiha shar'an.
Sasa kama tumetoa wapi? Tumetoa kwa kauli ya Imamu Shafii, yeye mwenyewe ameulizwa na akasema. Kwa hivyo ni madhhabu ya Imamu Shafii katika al-Adhkar ya Imamu Nawawi, namfunulie taiona hapo. Haya, la pili istilahi. Istilahi,
La, الخدمة لغة واصطلاحا، واصطلاحا معناها شرعا وهو ما تشارع.
naam. Ha.
أنا ما اتفقت معكم، كيف تقول ذلك؟
Eh? Eh?
Alikwambia istilahi sheria nani?
Matatizo makubwa ambayo kwamba yaliyoko ni kwamba mpaka sahihi hawa wenzetu walipigania hili la khitma, kusomewa maiti, kwamba halikuweko, ni jambo ambalo kwamba manake kama limezuka. Mimi nasema zile hoja walizozishikilia wao za kwamba hizi hadithi ni dhaifu, hadithi hizi hazikusihi, hazikuweko pia kwa Mtume, zimezuka. Kwa hiyo naam. Naam. Naam.
Huyu ndugu yetu ameuliza suala ambalo kwamba ni zuri, suala ambalo kwamba ni kubwa, hakuna mfano wake kabisa. Suala ambalo kwamba ameuliza kwamba al-Imamu Shafi'i ana kwanza amesema madhhabu al-mashhur, hakuna madhhabu al-mashhur, shafahamu al-qawl al-mashhur, kisha kuna al-qawl al-qadim, kisha kuna al-qawl al-jadid. Shafahamu al-qawl al-mashhur ni kauli ambayo kwamba ukiangalia imekuja ndani yake riwaya mbili, ikawa katika riwaya ile moja ina nguvu zaidi kuliko ile nyingine. Alqaulu alqadim, wakati alimamu Shafi alipokuwa Baghdad, Alifutu masala fulani, mshafahamu. Kama mfano tukiangalia katika masala ya maji ya kullatain, utakuta kwa vipimo vya Iraqi ni 147 ratl. Alipokuja Masri akakuta vipimo vya Misri ni tofauti na vipimo vya Baghdad. Ikabidi sasa hapa atoe kauli aljadidi kwamba kwa vipimo vya hapa ni hiki hapa. Nafikiri tumefahamiana vizuri.
Hapo hapo siko sawa,
Ehe, kulingana sasa tukija katika masala ya istilah. Istilahi ni namna walivyoafikiana watu katika, ngoja tukija, ukija si umekuja katika masala ya istilahi ya tatu.
kidogo niko kidogo uliwacha mahali uliwacha, nilisema katika Majmuu Nawawi alizungumza kuna masala peke yake fulani ya kadimu inakubalika.
Naam.
Niliuliza wewe idadi ile katika kadimu inakubalika ni ngapi?
Sasa masala haya hata ukiangalia katika Tandidul Basair, wewe ukiangalia katika majmui masala haya pengine ulioshika, kaangalia katika Tandidul Basair. Katika Tandidul Basair kuna takriban masala 70 katika Tandidul Basair. Mshafahamu? Nendo kaangalia katika Tandidul Basair pia. Mmefahamu? Kaangalia katika Tandidul Basair. Sasa masala istilah. Ngoja nimpe katika istilah kidogo. Katika istilah, masala ya istilahi, namna walivyoafikiana watu katika kufanya lile jambo. Mfano nitakupa istilah. Nilizungumza hapa alkhitmatu lughatan wa istilahan. Lughatan, khitma ni kuhitimisha kitu mwanzo mpaka mwisho. Istilahan ni watu kukusanyika kama hapa tukasoma Qur'ani kwa nia thawabu zimfikie maiti, na ndivyo walivyosema wanazuoni wote kama tunavyoeleza katika vitabu vyote. Ukiangalia wanazuoni wote wameeleza hivyo, wakitegemea aya inayosema nini? Rabbana ighfir lana wa liikhwanina, babu ma yanfa'u almayita min qawlin wa ghairihi. Ajma'a alulamau ala anna ad-du'a lilamwati yanfa'uhum wa yasiluhum thawabuha, wahtaju biqawlihi ta'ala, wahtaju biqawli ta'ala nini? Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna. Wametoa dalili ni nini? Kusoma Qur'an. Nafikiri
Nataka Sheikh Awad Jamal aulize swali.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na Sheikh, iwe ni swali min fadlak ihsanak. Isiwe ni statement. Usiwe unachangia basi ndio tunapoteza time, itakuwa ni kujibizana tu. Swali.
Imesomwa aya kuwa wa an laysa lilinsanu illa ma saa.
Insani.
Naam, wa insani illa ma saa, na ikasema ikiwa sasa isemekana kuwa hatunufaika maiti kwa amali za wengine, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzuiwa kumswalia maiti mpaka alipiwe deni lake ni mwingine?
Naam.
Na kisha kama imekubalika kuwa ananufaika kwa amali ya mwingine, kama dua mfano ilivyopokelewa hii rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina, imetolewa katika aya, si Qur'ani.
Hiyo si swali, hiyo ni statement. Ngoja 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 ngoja.
Wewe peleka kule wajibu, sio wewe bwana. Usifanye namna gani kadhi bwana.
Unajua mkitaka kila mpane niwafanyie mnavyotaka hampati, hiyo haiwezekani kabisa. Mi nawaambia madhumuni yetu ya kuja hapa ni kufanya hiwar, na katika ile hiwar itoke thakafa nyingi, na kupitia hiyo thakafa kutoka maulama nyinyi wafaidike Waislamu. Umeelewa? Lakini si bunge. This is not hii hapana LDP na KANU. Na sasa kila upande ni hapana, aib alaikum. Ulama kusema ni aib alaina sisi Waislamu. Kwa hivyo kitu mimi nataka ni hivi, nataka maswali min fadlikum ihsanakum. Nishamwambia I gave you an opportunity because when Isa was talking I did not see a question in Isa's statement there.
And I don't see a question here, but all the same, if they want to reply on it, I can give them. You want to reply? Go ahead.
Lakini masala sasa matatu imekwisha.
الآية وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، هذه الآية الإمام الشافعي tafsir of this ayah mentioned that qira'ah of Quran for the mayyit will not reach. Now the issue of Fudayl ibn Iyad, he says, and I quote this in many, many kutub, any kitab you see, إن الله ويذكر إجماع أهل العلم في ذلك، إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا صوابا. Allah Azza wa Jal, and that is the qaida in every ibadah you want to do, every ibadah, two conditions, إجماع أهل العلم. Al-Ikhlas, you do it for the sake of Allah. As-sawab, there must be a mandate to do this. إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا صوابا. Sawab means ayah. This was the Sahaba. Ibn Sahaba Ridwanullahi ta'ala alayhim, Ibn Abbas in Sahih al-Bukhari, أقول لكم قال رسول الله وتقولون قال أبو بكر وقال عمر. I am saying Prophet sallallahu alaihi wasallam said, and Abu Bakr said, and Umar said. The dain, which the man who got dain, Prophet sallallahu alaihi wasallam, the sunnah that is that this is huquq ibn Adam, this is haqq of Ibn Adam. But Prophet never prohibited others to pray, like alladhi yaqtulu nafsa, the one who kills himself, the one who got dain. The sunnah is that the imams, the leaders, the imam of the ummah should not pray janazah on him, but the other Muslims can pray on him. Lastly, the brother said, this one second, la yunsabu lisakitin qawl. He said if someone is silent, he will not be attributed by that he is saying. Hadith of Al-Bikr, Rasul sallallahu alaihi wasallam said the virgin, if she's asked, do you want to marry this man? And she keeps silent. Prophet sallallahu alaihi wasallam said, وَآذَانُهَا سِمَاتُهَا. Her silence is her permission. So the rule which is mentioned is not 100%. Now.
Mimi nataka niulize swali sasa. Si mimi nakubaliwa kuuliza swali? Na nauliza kwa sababu mimi ni chairman, nataka kuwauliza nyinyi swali kuhusika na hii, na nitauliza nyinyi pia. Mmesema idha mata ar-rajulu inqata'a amaluhu illa min thalatha. Mimi niko na fursa, mtanipa fursa ya kuuliza pia nipate ilmu kutoka upande wenu. Niwaulize swali na nyinyi pia niwaulize swali. Min fadlakum, na mimi nitauliza swali. I'm not going to make a statement. Hadith sahih. Idha mata ar-rajulu, idha mata insanu inqata'a amaluhu illa min thalatha. Idha mata ibn Adam. Pole. Idha mata ibn Adam. Sasa mimi wacha nizungumze pia kidogo ile hadithi nimesoma, sina haja kuelezwa na nyinyi. Na amali zake zinakwisha isipokuwa hiyo tatu. Sio? Kunaweza kuwa na maghfira ama hasanat bila amal. Nawauliza nyinyi, can there be maghfira or can there be hasanat for somebody without amal? And the reason why I'm asking is that mumesema hakuna problem kuombea maiti, na huku imesema mtu amali yake inakatika atakapokufa ila hiyo tatu. Lakini mumesema na mmesikia ukisema kwa mtume ilikuwa ni shafaa khas li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lakini wenyewe umesema mnaweza kuombea isipokuwa si kusoma Qur'an. Vipi mtu ataombewa na amali yake imeinqata unless mnaweza kuniambia kunaweza kuwa na maghfira na kunaweza kuwa na hasanat biduni amal? Hiyo ni swali nataka munijibu nyinyi upande huu.
Hiyo hiyo hadithi pia mmesema mmekubali. Ikiwa mmekubali hiyo hadith kama inqataa amaluhu, na amali yake imesimama, ila hiyo tatu khitma ambayo inasomewa na mtu ambaye hajengi kwa yoyote, kwa tarika yote ambayo sio any of those three, imeshikana na wapi? Hiyo hasanat atapata, ama hiyo ajira atapata, hiyo amal atapata hiyo mtu kupitia njia isipokuwa hizo tatu njia, mmezitoa wapi? Munijibu na munijibu pia.
The hadith is narrated by Abu Huraira in Sahih Muslim, also hadith of Abu Sa'id al-Khudri. لفظ صحيح مسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث، إلا من صدقة جارية، أو من علم ينتفع به، أو من ولد صالح يدعو له. Sheikh Badr said, أجمع العلماء على أن الدعاء للميت، الدعاء for the mayit. We agree with him. We are not quarreling about dua. Yes, if you make dua in the Quran, وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا. Prophet sallallahu alayhi wa sallam says, أو من ولد صالح يدعو له. Walad here in Arabic, it doesn't mean a boy. Walad means his daughter, his son, and also the mu'mineen hadith. Or you can make dua for the mu'mineen. The hadith which says, Prophet sallallahu alaihi wasallam used to go to Baqi' al-Gharqad and Assalamu alaikum diyara qawmin mu'minina wa inna insha'Allah bikum lahiqun, antum salaf wa inna insha'Allah bikum lahiqun. Here sadaqa jariya qa'ida, here ilm yuntafa'u bihi, here walad salih yad'u lahu. There is no ayah, there is no single hadith which says, if or sahih, hadith sahih, if you read Quran and you give that thawab to a deceased person, he will get it. Instead, there are thousands of ways under these rules. The shafa'a is another issue. That is the shafa'a of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No, shafa'a of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is not here. It is anwa' shafa'a, six types of shafa'a. This is not shafa'a, this is dua here. What we are saying to the brothers is that because you failed to give an ibadah is tawqifiyya. إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا صوابا. They failed to get a single hadith and a single ayah which say that khitmah is sunnah. It is said khitmah is not sunnah. That is the stand of Islam in this issue. They should come. Al-ruju'u ila al-haq fadila. They should come to that. Wa jazahumullahu khairan.
Haya, alhamdulillah, tumefurahi sana kwa sababu lile swala lilikuwa tukilitafuta kama ambao tumeshalipata. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha mtu akitaka kulala asome Ikhlas tatu na kul a'udhu na kul a'udhu, kisa afanye kama kuvuzia hivi katika mikono yake na ajifutie mwili wake mzima. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya yeye na mke wake Sayyidatuna Aisha. Wakati hunu alipokuwa akifanya jambo kama hili, qul huwallahu haina shaka, Suratul Ikhlas ni Quran, qul a'udhu ni Quran, qul a'udhu ni Quran, zote mbili ni Quran hizi tatu. Lakini alikuwa wakati huo ukisoma akisoma ni dua, kwa sababu hii ni Qurani, unapoisoma kuwa ni dua yaja ni dua, na wakati ukisoma Quran Pamoja na kwamba ni hifdhi, yaja ni hifdhi kama inavyokuja wakati ukizunguka Alkaba ukisema rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, yatumika ni dua, yatumika ni Qur'an. Pili lingine katika hiyo hiyo Qur'an ambao maiti asomewa suratul Fatiha, pale yasomwa ni Qur'ani na imetangamanishwa pamoja na dua, manake zile za maiti ambaye akusudiwa zile thawabu zimfikie ule maiti. Kwa hivyo Qur'ani ikenda ni dua, ikenda ni qiraa ni qiraa. Tatu ni kwamba walaisa lilinsani illa ma saa, si mambo matatu tu, ni mambo mengi. Lau ana deni, lau ana sadaka, lau ana zaka, ana mambo ambayo hakuyafanya au mengine amejenga zitu mbalimbali ambazo sio hizi tatu zote zamnufaisha. Kwa hivyo kinachokatika kwa maiti ni mwenyewe kuwa hawezi kujifanyia, lakini sisi tuweza kumpa thawabu. Kwa sababu gani? Mtume asema maiti akiswaliwa na watu 40 ama kwa riwaya 70, sisi huwa tumemshufaia ule. Tulikuwaje tumshufaia na yeye hana thawabu? Je, Mtume alikosea? Tumpe shifaa, maombi, apate dua bure? Yani kuonesha kwamba twaweza sisi kumnufaisha maiti na hali kwamba hakuyafanya yeye mwenyewe. Naam. Haya. Haya. Naam. Haya. Naam. Ndio. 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 Sasa hii suala hii ni inakuwa si yetu, ni kumuuliza mwenyewe Mtume Muhammad. Ulipokuwa wewe umesema tumpe dua huyu na hali yeye hakufanya, je, ya Rasulullah, ni kwamba watuambia tu tumpelekee? Hii suala si yetu, si twafuata nani? Mtume Muhammad.
Hii maudhu tushaimaliza ikhwani, tumeimaliza na hiyo ni ishaamuliwa, na hakuna election ya hiyo, hakuna voting, mkono mkafanya hivi na hivi, hakuna. We will go to the next one. Min fadlikum wa ihsan. Yes.
The people said, I don't know whether it is this group or this group, walisema la yunsabu ila sakitin qawlan, na kuna kaida ingine inasema ya kwamba asukutu dalilu ridha.
Kuisha taleta fujo huyo, taleta fujo huyo.
Kwanza waulama wajue ya kwamba hii kaida
Isha
Sheikh,
huyo kuharibu huyo.
Sheikh, order, order, wacha, wacha, order, order, order. Sheikh, hii maudhu imeisha. We are going to the next maudhu. Min fadlikum wa ihsanikum. Mimi ninaona hapa kuna maulama nyingi ambao pia wako na mambo mengi wangesema ingetufaidi wa kuchangia upande huu na kuchangia upande huu. Min fadlikum wa ihsanikum, kila dakika 10 mkitaka kubadilisha timu yote mlete another team. Hakuna, si kama football. Wajua si football iwezi kubadilisha watu, una reserve kidogo tu, mweza kuwa na 100% reserve nyinyi na 100% reserve. So changieni kutoka upande huo, ndio na sisi tupate fursa ya kuwasikiza na kupata faida kutoka upande wenu.